Na kusanua Rena kutokea pa BongoMedia1 is all about kile ambacho Rena kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya msanii Cheed pamoja na KILLY kuonekana kuwa kimya kwa muda mrefu tangu walipotambulishwa official kwenye record label ya mtu mzima Harmonize maarufu kama Konde Music Worldwide, wakitokea pale KingsMusic kwa mtu mzima Alikiba. Lakini pia kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele na hapo utakuwa umetani on notification. Na jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Bana, unakumbuka kwamba mwaka jana kama mwezi wa 4 hivi bana, msanii Cheed pamoja na KILLY all the way kutokea pale KingsMusicrecords bana, walimuaga mtu mzima Alikiba official kupitia kurasa zao za social network na kuweka wazi ya kwamba wameamua kujiondoa pale KingsMusicrecords kwa akili zao kabisa, na wala hawakushawishiwa na mtu yeyote. Walikaa chini kwa muda mrefu kufikiria, na ndio maana wakaamua kwenda public na kuweka wazi ya kwamba wameamua kuondoka pale KingsMusicrecords. Lakini pia walimshukuru mtu mzima Alikiba kwa namna moja au nyingine the way ambavyo aliweza kuwapush kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa upande wa msanii KILLY, hata kipindi ambapo ameondoka Kings na akiwa anafanya hizo interview, ameonekana ni mtu ambaye bado anamrespect sana mtu mzima Alikiba, anatambua mchango wake na mara kadhaa amekuwa anaweka wazi ya kwamba yeye hana tatizo lolote na mtu mzima Alikiba, na amekuwa na mawasiliano mazuri na mdogo wake na msanii Alikiba maarufu kama Abdu Kiba. Lakini tangu aondoke pale Kings, yeye binafsi ameweka wazi ya kwamba hajawahi kuongea na mtu mzima Alikiba. Lakini kuhusu Cheed kwa namna moja au nyingine amekuwa ni mshikaji fulani ambaye hapendi sana kumzungumzia mtu mzima Alikiba. Kama utakumbuka kupitia moja ya interview aliweka wazi wewe ambavyo Alikiba alimsaidia kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, na kuna kipindi ambapo ye binafsi alikuwa ametokomea huko nchini South Africa, ambapo huko alikutana na mtu mzima Alikiba na akamwelekeza za wewe ambavyo ye binafsi alikuwa anatamani siku moja kufika sehemu fulani, na Alikiba akamchukua baada ya kuona na kipaji akawa naye. So Alikiba ndo mtu pekee ambaye amemtambulisha msanii kama Cheed. Lakini kuhusu KILLY, KILLY ni msanii ambaye alikuwa na jina tangu before, lakini ndo kama hivyo na movement zake zilianza kitambo kidogo. Hasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki, hasa wale ambao walikuwa wanapatikana kwenye record label ya Kings, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao right now tunaona wanamsupport mtu mzima Harmonize kutokea KONDEGANG, ambao wao wamekuwa kihoji kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea pale KONDEGANG kwa mtu mzima Harmonize, ukizingatia Cheed pamoja na KILLY sio wasanii ambao ni ma underground, ni wasanii ambao wametoka label fulani ambayo pia ni label ambayo inafahamika sana, na kipindi ambapo akiwa Kings walikuwa wakiachia ngoma ambazo zilikuwa ni hit, kila mtaa utasikia zinachezwa. Sasa watu wakajiuliza kwamba why wapo kimya na ngoma hawaoni zikitoka. Na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitupiwa lawama sana katika hili ni pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Ala za Lo pale Clouds, nikimaanisha Diva the Boss. Diva the Boss ni miongoni mwa mtu ambaye mashabiki wengi sana wanaonekana kama kumtupia lawama kuhusu transfer ya msanii Cheed pamoja na KILLY kutoka Kings kuelekea KONDEGANG, wakimaanisha kwamba Diva ndo mtu pekee ambaye alihusika kwa 100% kuwashawishi wale vijana waweze kujiondoa pale Kings kwa mtu mzima Alikiba na kutimkia kule KONDEGANG kwa mtu mzima Harmonize, wakiamini ya kwamba KONDEGANG ni lebo kubwa na watafanikisha malengo yao ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu. Na siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Diva the Boss aliandika maelezo marefu sana kuhusu Cheed na KILLY, na akaweka wazi ya kwamba amekuwa anapokea malalamiko mengi ya watu wakimlaumu yeye ya kwamba yeye ndo ambaye aliwashawishi Killy pamoja na Cheed wajiondoe KING'S na kwenda KONDEGANG? Why wapo kimya mpaka this time? Bana, hilo ndo swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea pale KONDEGANG, ukizingatia Harmonize this time very soon anaenda kumsaini mwanadada Anjella na anakuwa kama msanii wa tano sasa pale KONDEGANG, huku kuna wasanii wawili ambao ngoma zao hazijawahi kutoka. Kama utakumbuka wiki kama mbili zilizopita mtu mzima Harmonize alikuwa pale Empire ya EFM inaongozwa na mtu mzima Johnny Joe pamoja na B Dozen, ambapo msanii Harmonize kama bosi wa KONDEGANG aliulizwa kwamba vipi kuhusu Killy pamoja na Cheed, why hatuoni wakililizi ngoma, ambapo Harmonize aliweka wazi ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa transmission period, akimaanisha ni muda wa uhamisho, nikimaanisha kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Sasa mtu anapokuwa akitoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kuna vitu vingi sana ambavyo yeye alikuwa akivifanya kule, lakini anapokuja kwenye lebo mpya lazima afundishwe kwamba inatakiwa upite hivi na hivi. So akaweka wazi kwamba Cheed pamoja na Killy wapo wanarekodi album zao mpya ambazo watakuja nazo very soon, na watu wakae mkao wa kula kuwasubiria, watalilizi ngoma zao ndani ya mwaka huu wa 2021. Hayo ni maneno ya mtu mzima Harmonize, Kikonde Boy all the way kutoka pale Konde Music Worldwide. Lakini pia kama unakumbuka usiku wa kuamkia jana kulikuwepo na uzinduzi wa lebo ya mtu mzima Rayvanny of Vanny Boy maarufu kama NextlevelMusic ambayo ilifanyika kipande cha Rainbow Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Bana, unafahamu moja ya kitu ambacho kili happen pale ni sababu ambavyo Star Diamondplatnumz aliyekuwa bosi wa zamani wa mtu mzima Harmonize, aliyemtoa Harmonize kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, alionekana kumlaumu sana mtu mzima Harmonize akisema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaua vipaji vya wasanii kwa sababu anachukua vijana ambao wana talent kutoka mtaani na huenda vijana hao walikuwa wakisaidiwa na msanii mkubwa, mwisho wa siku unawachukua na unakuja kuwaweka ndani. Unaweza vipi kuanzisha lebo ambayo wewe binafsi huna uwezo kuweza kuendesha? Ni kwa sababu lebo hiyo inakuwa imekosa baraka. So anachokimaanisha Diamondplatnumz ni kwamba Harmonize ameanzisha lebo yake mpya, lakini katika lebo hiyo ya KONDEGANG haina baraka ya lebo mama, nikimaanisha Wasafi Classic Baby. Lakini pia anazungumzia kuna baadhi ya wasanii ambao waliondoka kutoka kwa watu ambao walikuwa wanawasimamia na kuwasaidia, huenda waliondoka vibaya, hawakupewa baraka zote, na ndio maana lebo ile ya KONDEGANG inashindwa kufanikiwa. Hayo ni maneno ya Star Diamondplatnumz yakimlaumu mtu mzima Harmonize kwamba anaua vipaji vya wasanii. Unaweza vipi kuwachukua wasanii kutoka kwa mtu ambaye alikuwa akiwasaidia, tena mtu huyo ni mkubwa na amekushinda hata wewe uwezo wa kifedha, then unakuja kuwasaini kwako na unawaweka benchi, akimaanisha Cheed pamoja na Killy. Una mtazamo gani kuhusiana na ukimya huu wa Killy pamoja na Cheed na maneno ambayo right now yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Bana, niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.